Wewe unaona haya mambo yote yatakiacha vipi Chadema? Unaona Chadema ikirudi kama ilivyokuwa, kama chama, kama taasisi imara na kuweza kuwa na uwezo wa kufanya mikutano yake, kufanya shughuli zake na kwa ajili ya kuvutia wanachama wapya na vitu kama hivyo. Wewe unaiona Chadema ikibaki salama kutokana na haya mambo yote ambayo inafanyiwa dhidi yake kwa sasa?
Ninachoweza kukueleza mimi ni kwamba Chadema ni imani, ipo kwenye mioyo ya watu. Chadema sio majengo, Chadema sio mali, Chadema ni kubwa kuliko wanavyofikiria wao. Mipango ipo mingi, yani tuna watu wenye akili mno ndani ya Chadema. Kwa hiyo kwa kudhoofisha, wao wanavyofikiria kwamba wanatudhoofisha kwa kukataza kutumia mali. What is mali? Watu wako tayari kutoa roho zao kwa sababu ya hiki chama. Kuna watu wamekufa kwa sababu ya hiki chama. Sasa kama kuna watu wamesacrifice, yani kuna sacrifice za aina hiyo, unaweza ukaniambia kwamba hiki chama kitakufa kesho because CCM wameamua chama kife? Watu wamepoteza mali zao kwenye hiki chama, kwa ajili ya hiki chama. Ukiona sadaka, watu wanavyotoa sadaka kwa ajili ya hiki chama. Tumefanya mikutano hapa No Reforms No Election, na tulikuwa hatuna ruzuku, walikuwa wametugomea kutupa ruzuku. Mmeona Watanzania jinsi walivyokuwa wanakichangia hiki chama. Mkutano mmoja tena kijijini, brother, unapata milioni 2, milioni 3. Mkutano huu mmoja Watanzania wameonesha namna ambavyo wana imani na hiki chama. Yaani hiki chama kimekuwa ni matumaini ya Watanzania walio wengi. Unaona kabisa Watanzania wanaona kwamba matatizo yao yanaweza yakatatuliwa wakipambania hiki chama. Matatizo yao yatafika kikomo hiki chama kikishika madaraka. Wanatamani wakione hiki chama kikiwa madarakani. Kwa hiyo hiki chama hakiendi sehemu. Wanaweza wakachukua hata hayo majengo, wakachukua kila kitu, lakini hawataweza kuondoa hiyo imani kwenye mioyo ya Watanzania.